Naomba nichukue fursa hii kuzungumzia kidogo ujio wa madaktari bingwa katika halmashauri ya mji wa Tarime, kwa maana hospitali ya halmashauri ya mji, lakini pia na kuwafikishia wananchi wote wa maeneo ya halmashauri ya mji na maeneo ya jirani kuwa kuanzia tarehe 13 mwezi wa 4 mpaka tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2026, halmashauri ya mji kupitia hospitali yake ya halmashauri inatarajia kuwa na zoezi la madaktari bingwa katika maeneo yetu, ambapo tutakuwa na matibabu ya aina mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa kwa wagonjwa wetu kulingana na ambavyo wagonjwa wetu watafika kupata hiyo huduma. Na hii imetokana na kwamba kwa kuwa pia hospitali hii imekuwa ikitoa huduma kwa wagonjwa wa namna mbalimbali, wa aina mbalimbali, wenye matatizo tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na magonjwa sugu. Kupitia takwimu zake na namna ambavyo inawahudumia, imebaini pia kwamba kuna changamoto kubwa. Kuna wagonjwa wengi ambao wanahitaji madaktari bingwa, wanahitaji huduma ambazo zipo ngazi ya kibingwa, lakini katika uhalisia wao kiuchumi hawana uwezo wa kumudu kusafiri. Zile gharama za kusafiri kwenda ngazi ya mkoa wanapokuwa wamepewa rufaa, au ngazi ya kanda na hata ngazi ya taifa. Lakini pia tumegundua changamoto sio gharama ya usafiri peke yake, hata pia kwenda kujikimu kwa siku atakazokaa pale akiwa anapata matibabu imekuwa ni changamoto kwa baadhi ya wateja wetu. Sasa kwa kuona umuhimu huo, lakini pia na changamoto hiyo, kama serikali tukaona ni vema kwa wakati mwingine pia tunaingia katika gharama za ziada, lakini tuweze kuwafikishia wananchi wetu huduma ambazo zitasababisha wastawi kiafya. Kwa hiyo serikali itagharamia gharama zote za madaktari bingwa watakaokuja kutoa huduma kwa kipindi cha siku 7 ili waweze kuwahudumia wateja wetu kwa gharama za matibabu za kawaida za ngazi ya halmashauri au kwa ngazi ya hospitali ya halmashauri. Na wale ambao wataingia kwenye makundi ambao ni ya msamaha pia na wenyewe watapata kulingana na ambavyo miongozo inataka. Na tunaamini kwamba zoezi hili litaenda kuwasaidia sana, na pia litaenda kusaidia hata wataalamu wetu ambao watakapofanya kazi na madaktari bingwa kuna vitu vingi watajifunza, ikiwa ni pamoja na matumizi ya vifaa mbalimbali, lakini pia matumizi ya knowledge ambazo watakuwa wamezipata kutoka kwa madaktari bingwa. Kwa hiyo hata watakapokuwa wameondoka kuna vitu ambavyo pia watakuwa wameimarika, ikiwa ni pamoja na kuongeza kujiamini kwao. Lakini pia zoezi hili linaisaidia hospitali pia kuendelea kuimarisha utoaji huduma ya vipimo, kwa sababu unapoleta madaktari bingwa lazima pia uwekeze nguvu kubwa kwenye vipimo, maana vipimo ni mojawapo ya component inayosaidia madaktari bingwa kuweza kutoa huduma ipasavyo. Sambamba na vipimo pia lazima tuimarishe upatikanaji wa dawa ambazo pia zinafikia kiwango cha madaktari bingwa, maana tunajua kuna dawa ambazo zinaruhusiwa kuandikwa na daktari bingwa peke yake. Kwa kupitia ujio huu pia hospitali itapata kuimarisha upatikanaji wa dawa hizo ili mabingwa watakapokuwa wanatoa huduma waweze kuzitoa kwa wagonjwa wetu. Ndugu wananchi wa halmashauri ya mji, tunawakaribisha sana katika zoezi hilo. Tutumie fursa hiyo ambayo hatuingii gharama kubwa za kusafiri kwenda kuwatafuta mabingwa, ili hali tumewaletewa mpaka mlangoni. Kwa ni sisi tuweze kufika kwa wingi ili tuweze kupata huduma ambayo serikali itakuwa imesogeza karibu.